Wakati mwingine kama weekend, mimi najiachilia.
Hata ukumbuki hii story.
Ai.
Nikifika watu wangu wote wakinipokea na kupokeleka.
Umeset the mood.
Nimeset.
Sasa hizo nduru ni za nini?
Nakushangilia. Nilikuwa nakushangilia.
Wewe unajua wewe hujaishi ghetto.
Nilikuwa nakushangilia.
Kuna masauti wewe ufanya naogopa zinanikumbusha back in the days when I was suffering.
So ulidhani wezi wanaweza ingia?
Hizi ni masauti ghetto zikiletwa za kukimbia. Unajua ni rich kid. Oh, ladies and gentlemen, karibuni sana. This is Dr. Ofweneke Tonight. My name is the Eagle himself, the Duke of Kakamega. Dr. Ofweneke is my name, and of course, alongside Kenya's biggest female top DJ. Ladies and gentlemen, what's your name, baby?
DJ Lizni.
Leo weki kwenye.
Leo nimeamua niongee.
Oh my. Sir, pole. There's something to do with the orange. We forgive you for that. I don't know how your week has been. It's been such an eventful week. A lot of things have been happening.
Yeah.
Shakahola imefungwa ikifunguliwa kama Facebook. Leo watu wako huko, leo hawako.
Leo ni phase 2.
Kesho kuna mashetani, leo hakuna mashetani. Alafu sasa
Inaitwa Welcome to Kenya.
oh my goodness. So we're going to be talking about all those things that have been happening this week. But welcome. This is the TV47, your home of untold stories. And of course, as usual, I'm your host, Dr. Ofweneke. And tonight, we have such amazing guests lined up for you. We're going to be having one of my very good friends, Mheshimiwa Gatundu South, ladies and gentlemen, the one and only GG. Mheshimiwa GG will be in the house, ladies and gentlemen. And today, I love the way he's cladded. The one thing I love about the current parliamentarians or the politicians, manze, not only are they making laws for us, making us look good, manze pia wanachapa look. Yeah? Kidogo tu ni deputy president ndio itabidi tufanye kidogo.
Siku hizi amejaribu. Siku hizi amejaribu.
But but I think, no.
He's doing something. He's doing something.
One thing I love about Riggy G is that Riggy G has stood by his phrase. He's a truthful man.
He's just real.
So he dresses in a truthful way. He doesn't dress as fake. So ladies and gentlemen, Mheshimiwa Gigi will be in the house as well, Honorable from the Member of Parliament, Gatundu South. And of course, apart from that, ladies and gentlemen, she is currently the top trending a content creator in Kenya, ladies and gentlemen. Mami Francine will also be on the show. Niko na mafans wake yule ameniambia, hakika umetuletea Mami Francine, I love her. She is girls. Fine, so we also need to know about the goalkeeper. So we'll also be asking about the goalkeeper then later on. But before that, wacha kwanza nitoe koti listening. Tuanze moshene of the week.
Masando hii.
Koti leo jandiko Ofweneke. Hii ilikuwa ya influencer.
Leo itaandikwa.
Hii ilikuwa koti ya influencer, hii haina jina. So now, ladies and gentlemen, first of all, the Right Honorable Raila Odinga alikataza kuingia Shakahola. Akajipata kwa nyumba ya nani? Ezekiel. Lakini mzee, baba anapenda kweli. Wakati kuna huzuni, baba anapenda.
Baba anapenda kwenda.
Do you know, let me tell you, in my years on this earth, in my more than 3 decades of existing, I have never seen Raila Odinga attending a wedding.
Yeah. Wow.
No, I want us to be honest. I have never seen the Right Honorable Raila Odinga attending a wedding.
Lakini tukahesabu ni matanga ngapi mzee ameenda.
Eh.
Ah, mzee anapenda matanga. Mahali tu kuna kahuzuni, kuna kakulio, kuna maghost ghost.
Anaendanga kuwapa.
Ah, Raila Odinga ni nani?
Sasa ndo maana alienda Shakahola ama.
Sasa leo sasa because you see, mzee amependa kwenda matanga za mtu mmoja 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 mmoja.
That's a
Sasa finally mzee alikuwa na opportunity ya kwenda matanga ambayo ni ya mass funeral.
jamii.
Mukanyima mzee. Au unajua alikuwa ameweka kwa boot alikuwa ameweka ile shield yake. Kuna ile kitu anatembeanga na mkuki.
Eh.
Alikuwa ashaiweka ready. Sasa pale unajua alikuwa akidunga sanduku kwa sanduku, sanduku kwa sanduku. Lakini walikazia mzee.
Oh.
Oh, putting that aside, ladies and gentlemen, remember the hashtag is Dr. Ofweneke Tonight. On the second story of the day, our politicians, I think our politicians in Kenya will show us things.
Yeah.
Now, after, because this is the most controversial governor, in fact, immediately after the elections that we held last in August, and that was your governor, Bishop Her Highness Emeritus, eh?
Yeah. My governor. Yeah, that's my governor. Yes. Yeah, yes.
Second Holy Spirit, Madam who? Her Excellency Kawira Mwangaza na mtu wake wa ngitaa.
Mwangaza. Yay. Kimeru tunasemanga Mwangaza.
Nakwambia nasikia mlipiga ngitaa mkiapisha.
Ai, lazima.
Tutawatembea watu wa Meru.
Usinikumbushe bana.
Sasa, after she won that war, your governor has come once again to steal the airwaves and headlines.
Yeah.
Governor Kawira leo amelaunch zebra crossing.
Vitu zingine.
I want us to take some time.
Relax. Wacha nimtetee haki.
Kabla ni au hiyo wezi. Hii video ndio hii. Just this is the video. Play the video.
Watu wetu, asante sana mama yetu kwa kazi barabara. Kesho uko na mipango ingine. Kwa hivyo gavana, tunashukuru sana. Tupigieni gavana makofi watu wetu. Asante sana mama yetu kwa kazi nzuri ambayo unafanyia Wameru.
Rero rero rero. Ay, antu mameru, ama antu bando anturu nturu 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 nturu. What the hell was that?
Meru hatuna zebra crossing.
Shida yenyu nini? Yani hebu kwanza, you know,
Haikukua. We unajua sasa kutoka hapa Makutano kuteremka hivi Murang'a nini nini, tutakuwa tunajivunia zebra.
Sawa KWS, we thank you for helping. But now you see, this is what I'm saying. You know, at times when your current girlfriend misbehaves, you know, at times you sit down and ask, when you realize either she misbehaves or when you do things for her, she gets shocked.
Yeah.
You start going back, according to some of us have done psychology, you have to go back and see where did the problem start from.
Yeah.
So I want to address the former governor Meru, Kiraitu Murungi. Yani, hii miaka yote haukuwahi wekewa Meru zebra. Mpaka wa Meru wamewekewa zebra. Imagine there's somebody who did a quotation.
Imagine kuna
Quotation ya sound, sijui kama ni elite sound.
watu kesho wataenda kuiona.
Seriously. Ati tunaweza tukachapa selfie.
Yai kabisa pale kwa zebra.
Sasa zebra itakuwa ya kutembelea ama kukaliwa.
Kwanza hatuwezi vukia barabara kwingine. Sasa hapo kwa zebra crossing ndo tutakuwa tunaenda kupiga picha.
Unataka sema kuna Nkirote atapelekwa ndeti. Kuna Nkirote atapelekwa ndeti.
Hapo.
Ati Nkirote, wacha leo nikakuonesha vile Nairobi kuna kaanga lakini hatuendi mbali.
Hai. Hata si uliona Mwangaza ndo alilaunch jana.
Ndio Mwangazi aliyemwangazia ndani ya zebra.
Mimi nakupeleka kesho. Kesho tutakuwa na wewe hapo. Alafu mnavuka, mnavuka tena, mnavuka tena.
Kesho TikTok za Meru tunataka kuziona.
Zote ni hapo kwa hiyo zebra.
Now, because what I'm asking is, and you know there's somebody who did a quotation. Alifanya quotation ya sound, quotation ya lights, nimeona kuna MC, nimeona kuna viti.
Yeah. Yes. Yes. It's a launch.
Ah!
So mimi nashangaa wali unveil aje sijaona vizuri.
So now I'm waiting. No, uone walikuwa na paka, hiyo ndio unveil. Waliekelea ka sellotape, wakaanza kutoa one by. Ati na hii mstari hata haikuchorwa vizuri, huyu alikuwa ashaelewa. Hii hata mstari haiko straight, hii hata si zebra ama ni punda crossing. What? So congratulations finally. So to DJ John Mfalme, DJ Pierre Makena, DJ Lizni, MC Jesse, Kamanu, We want to stand with you and support you because finally MC Njesi hawezi niambia sosote.
Thank you. Thank you, sir. Maendeleo, maendeleo kama hiyo.
Sasa muona maendeleo ndio hii tukiwaambia from bottom up, yani from bottom pale kwa Nyambarami.
Ndo hiyo.
Next atakuwa na launch nini mawingu. Kwa hivyo watu wa Meru ngojeni, kuna crown. Kuna eye crown inakuja mpya. Nonsense. Ladies and gentlemen, on to the final story of the day. The world has not, some of us have not been able to, have never witnessed such a ceremony before. Because the last time the world witnessed a coronation in this generation, probably in this century, probably a little bit in the last century, is when Queen Elizabeth II, the late, was actually crowned as the crown queen of England at the Buckingham Palace. And hiyo siku alikuwa tu bado wapi? Alikuwa karibu Meru. Alikuwa kwa Nyeri
So unaona, lazima tuweke zebra.
Kwa hivyo Wameru mli launch kwendeni huko bure kabisa.
Lazima tuweke zebra ajue kuvuka.
So this week we were able, of course, Dr. William Samoei Ruto, our president, was among the very few African presidents who were able, of course, to get a special invite at the Webster to witness the coronation. So we just want to stand with the colonizers as you get a new king. So let's just play the video of what actually happened. Sorry, I was not able to.
Just wait for anybody.
Sasa wapi? Huyu alingojea.
Hey, huyu alikuwa ameona future, alikuwa anajua watakuwa king one day.
Alafu unajua imagine na mimi siwezi. Na mimi kuna vitu siwezi fanya. Sasa bwana ya Camilla, ex-husband, alikuwa invited na akakuja bure kabisa.
Hey. Wezi invite.
Tunamkashifu kama chemba.
Shida ni nini?
Ati bwana ati unaenda tunaenda wedding ya ex. Na sasa ni kazee, I just want to go celebrate my ex-wife over there.
Wezi enda. Yes.
Yeah, and I'm just, I stand with them in love.
What?
Sasa atakuwa anapata bure kabisa. Ladies and gentlemen, so to all our colonizers that are watching all the way from London, I mean, we really don't feel that much anything though, so. And I think it's very iconic that actually the wife, and may God rest her soul in peace, our condolences to the family, that the wife to the late freedom fighter Dedan Kimathi passed away the same week when King George III was being coronated, of course, ascending to power as the official king, and of course of all the Commonwealth countries, which Kenya is among them.
You was taking.
Commonwealth countries are countries that were colonized by the British. And again, we really don't feel anything about that. I mean, we are fighting our own battles without them. So ladies and gentlemen, without further ado, I need to release him later on so that he can go, of course, on Radio 47. Ladies and gentlemen, allow me to invite my very good friend, Mheshimiwa Gigi, Honorable Member, Gatundu South, on the show. Nipatie muziki anapoingia kwenye show. Karibu Mweshi, karibu, karibu, karibu. Saidia mtu. Karibu sana Mweshi.
Very good.
I hope this is not the only office of mine that will ever come and sit in. It feels so good. Mimi ndo niko kwa desk. Mimi ndo na approve CDF.
I hope so too.
Sasa umesema vitabu ni ngapi?
Unaangalia lakini sasa unajua tukupatie hiyo kazi utakula pesa. Hiyo tu tukupatia.
Ukweli ingine ushout. Mimi nilizaliwa kwa maskini, nikufa kwa maskini.
Ai bwana, ai hapa hapo wewe tunakuogopa. Kuna wale watu wengine unaogopa kupatia kitu.
But you can trust me. Unaweza ni trust.
Unajua kwanza kuna kitu moja nimeobserve eh. Na mi ni sawa, unajua nimeona umenunua kitu hapa ya pesa mingi lakini uko na user.
Ni nini sasa? Haikuja na manual bana.
Sasa nikajua hapa pesa imeenda.
Mheshimiwa Gigi, welcome on the show.
Thank you very much.
Najua nimekuiba hapa ukipita. It's because You are among one of the most vibrant parliamentarians right now.
Yeah.
Wewe umeona Mheshimiwa Kawira amelaunch. Unaona amelaunch nini? Ai, amelaunch ya ukweli. Zebra crossing. Meru Town.
Sherehe. Sherehe.
Mheshimiwa, ni nini umepangia watu wa Gatundu South? Kabla ni ikuje hapa ni kuroast, ni wewe ni rafiki yangu. Ni nini unapangia kulaunchia watu wa Gatundu South?
Ai, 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 ai. Kwanza ni vizuri niseme hiyo video yenye umecheza hapo ya mwisho. Umeona jamaa hapo nyuma na iPhone ilikuwa ni mimi.
Ah. Uliniacha aje?
Sasa unajua hapa ni hii maneno ni kujipanga.
Ah.
Hapo unajipanga, tulienda na president na tukaenda tukapanga hapo, tukapanga kazi na tumepata kazi mingi sana za vijana. Unajua tulikuwa tunapatiwa kazi za nurses.
Eh?
Kwa hivyo pale hata watu wa Gatundu South kwanza wale ambao wamefanya nursing nimewapatia kazi tayari tumepata, we have identified, yes.
Unasema kweli ulikuwa hapo? Eh. Ai.
Na hiyo ndio kazi tulikuwa tumeenda kufanya. Tumepata kazi zingine kwa areas tofauti za mjengo, za nini, drivers, kila kitu.
Lazima watoto wako sorted.
So watu wa Gatundu mimi nimewasort.
Kwanza kuna watu nataka usaidie.
Eh?
Kuna watu ningependa tusaidie. Watu ambao tuna make sure tunaongea kwa unasema so we now have a program for nurses.
Yes, we do.
Drivers?
Drivers?
Usiume microphone mweshi, unashikilia na emotions.
Okay. Unajua sijazoea, nimezoea kuwa na ile kakitu kingine hapa
Kale kakitu kakiwa kakubwa hivyo, alafu unazishikanga zikiwa mingi.
Alafu nashika zikiwa mingi.
Ni ngapi umeshika at most? Lakini nyinyi mapolitician. Hadi hapo.
Hata tano, eh?
Hadi you all the level kutafuta kura.
Unang'ang'ana. Unasema na sitaki hao wakuwa hawajasikia sound. Hata leta hata hiyo tushike.
Alafu unaweka hasira ya uongo. Nani wa sound? Wewe nikiingia, wewe. Alafu mnakosa kuingia, mnakutana kwa matanga. So you're saying now we have a program.
Oh yes. So now what I was doing is I realized, we have a challenge in this country. Na challenge yenye tuko nayo ni kwamba we have very few employment opportunities. Na hata tukisema tunaenda kutengeneza kazi, kabla kwanza tu jumpstart economy vizuri, tuanze creation ya jobs, companies na manufacturing na kila kitu, mahali utapatia watu job, lazima kwanza unapata first aid kidogo.
All right. All right.
So first of all, we partner with other governments that are willing and do not have as much human resource as we do.
As possible, yes.
Sasa hapo kwanza tupeleke watu wetu. So pale mimi nimeenda nimefanya mkataba, so tayari nimetumana kwa ofisi yangu. Na nilikuwa nimeannounce wakati nilikuwa napeana bursary na nikawaambia walete CV zote. I've already received about 2000.
Kila mtu.
I'm working on them.
Beautiful.
So ni kusort tu, najua huyu atafita hapa kwa driver, huyu unapeleka huyu mwingine, na nimetenga pesa kando milioni 10 to support them because the problem has been
Wow. You're not even, bro, Mwesh, you're not even in one year in power yet.
that at times you even get jobs, but these guys cannot even process a visa because it's expensive. So unapata jamaa ndio amemaliza shule, amepata job majuu, lakini hana pesa za visa, hana pesa ya kutravel.
Yes, very true.
So I've created a revolving fund and I've brought my friends together, they are putting money into it. But when we support you, you go there and you pay back into it. Na kwa sababu tumekusaidia, so that, yes, we give you about 6 months, you repay your amounts, and then you help your brother who is also there and your sister who when you wameachwa hapa.
Also, there's an agreed period of time. Beautiful, beautiful, beautiful.
So that's what we're doing. We've created a revolving fund. We already have processed 10 guys.
They've already left.
Those ones have left to different destinations. And we shall do more and more of that.
So, Mwesh, let me ask, because there've been a lot of cases, and of course, one of the things I love about the Kenya Kwanza government is that when Kenya Kwanza government came in through the Minister of Foreign Affairs and Dr. Mutua, you are very quick in trying to fix those diplomatical issues in terms of making sure that even as Kenyans leave the country, they are safe.
Yes.
So can parents, and especially directly the residents of Gatundu South, can they be assured that mtoto akifika huko atuoni akitrend TikTok, anasema vile ako chini ya meza, amenyimwa chakula siku 3, amepigwa ama ana face any discrimination? Have you put those measures?
I just like being honest, and I know the government is doing a lot. Mutua did a lot of these things that, as you said.
Yes.
Lakini, kwa sasa, I've not been able. The countries that we have, the destinations we've sent our people to are European destinations. Na wakati mwingine sasa UK hakuna mtu utasikia kuchapa, hakuna hiyo maneno.
Ah, yes. Pia naonanga hiyo tabia.
Other European destinations.
UK kwanza sisi ndio tunawachapa.
Hapo.
Kimbele mbele.
Kierere yetu. Ndio inafaa tuwatandike kwa club na hata kwa nyumba wakitusumbua, lakini tunaambia watu wetu wakuwe watu wa pole na wapende amani.
Kirere kwa club. Watulie.
So the destination so far that we've done, because we had some cruise ship jobs, na sasa hizo zingine za nurses, zingine za caregivers na hizo za madereva.
So those are the ones that we have done to those destinations, especially in Europe.
Beautiful.
I am certain also that once this is done properly, so that you can track the person that you're talking to.
Yes.
Even these countries would need accountability. Even those Saudi Arabia countries and those are places where they would also want to know who is mistreating other people, because they're accountable to the world.
I mean, why do we have the embassies? Yes.
Yeah. So once we have a proper way of sending people so that watu waja, it's not a stowaway, mwingine akukimbia ukajificha na makaratasi ya wenyewe. If you're there legally and we know where you're working, then you can guarantee your safety.
Beautiful. Let's move away from that. You have always been a very smart and a very distinct dresser. Here we go, here we go, here we go. Mi najua leo nimedresiwa na bibi. Bibi ndiye alifanya combination ya colors, akaweka kwenye gari, ikakuja. Hii ni bibi amefanya.
Sasa unajua shida?
Kuna Mrs. GG.
Sasa unajua shida? Kuna mtu mwingine alienda kwa club akachukua bibi. Mimi nilienda kanisa nikaangalia ule amevaa vizuri.
Ulichukua kwa kwaya?
Nikaangalia kwa kwaya kwa siku mingi, miaka 2, 3, 4, nikaona huyu anajua kuchagua nguo.
Haki ya Mungu.
Sasa unajua ina depend na mlikutana wapi.
So you met in church?
Tulikutana kanisani. Si unajua mimi ni jamaa wa, unajua mimi kidogo sijakwambia, kidogo nikuwe priest.
Wow. God forbid.
Hata ai, sasa ningekuwa na Injili.
Mweshi ilikuwa kwa priest.
Injili ingeendelea sana.
Hata sauti naisikia.
Injili ingeendelea sana.
Hebu shikilia.
Na sio hii ingine ya Shakahola, hii ile injili ile safi. You know by the way, you don't know.
Just hold on. Ngoja, shikilia story. Shikilia story kwa sababu.
I was in the seminary. I was in the seminary for 4 years bwana. You don't know this.
4 years.
Ai bwana.
Wakawa walifukuza.
Hujajua hii maneno.
Hii walifukuza. Ladies and gentlemen, we are hanging, of course, with the member of Parliament, Gatundu South, Honorable Gigi. We shall be back after a short break. This is Dr. Ofweneke Tonight. Where? Alikuwa seminary 4 years. What happened? We shall talk about when we come back.
Nafunga ndoa, marry you, umenisafisha madoa, niko wingu la blue.
Wakati mwingine kama weekend, mimi najiachilia.
Hata ukumbuki hii story.
Ai.
Nikifika watu wangu wote wakinipokea napokeleka.
Umeset the mood.
Nimeset the mood, naweza kupokeleka.
Nikitumai kwamba mzima popote pale ulipo, nikikukaribisha katika kipindi Mfahamu Kiongozi. Jina langu Elizabeth Mutuku. Katika kipindi Mfahamu Kiongozi tunakupa nafasi kutangamana nao kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 1:30 kuendelea. Siku nyingine tutapatana papa hapa umjue kiongozi mwingine.
Jiunge nasi toka hapa hadi ufuoni mwa bahari, meli yetu itakapotua nanga kwa uhondo riboribo ya riwaya hii Mwisho wa Kosa.
Ninakusikia.
Monica.
It's early morning in Maralal. Start your morning informed, educated, entertained, and above all, know your country. From the beautiful plains of Samburu County to the skyscrapers of Nairobi, Morning Cafe certainly got you covered. Indeed, a beautiful place to watch and certainly a moment of understanding and knowing your country. Indeed, to the remotest parts of every county. Join me, Linda Alela, every weekday from 6
Hey, you see now, how's the
Wakati mwingine kama weekend, mimi najiachilia.
Hata ukumbuki hii story.
Ai.
Nikifika watu wangu wote wakinipokea napokeleka.
Umeset the mood.
Nimeset the mood, naweza kupokeleka.
Nikitumai kwamba mzima popote pale ulipo, nikikukaribisha katika kipindi Mfahamu Kiongozi. Jina langu Elizabeth Mutuku. Katika kipindi Mfahamu Kiongozi tunakupa nafasi kutangamana nao kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 1:30 kuendelea. Siku nyingine tutapatana papa hapa umjue kiongozi mwingine.
Jiunge nasi toka hapa hadi ufuoni mwa bahari, meli yetu itakapotua nanga kwa uhondo riboribo ya riwaya hii Mwisho wa Kosa.
Ninakusikia.
Monica.
It's early morning in Maralal. Start your morning informed, educated, entertained, and above all, know your country. From the beautiful plains of Samburu County to the skyscrapers of Nairobi, Morning Cafe certainly got you covered. Indeed, a beautiful place to watch.
And certainly a moment of understanding and knowing your country, indeed, to the remotest parts of every county. Join me, Linda Alela, every weekday from 6 a.m. to 9:30 a.m.
The diversity of Kenya's wildlife has garnered international fame.
This is a pellets that we give to the tourists, the giraffes. We ration because we don't want the giraffes to eat too much of this. We want them to have more of the natural browse.
We may not always get the opportunity to go out to see the wildlife, but you'll never miss the opportunity to see it from the comfort of your couch.
This is home to animals that have been found out there either injured, abandoned, or confiscated from people who are holding them illegally.
Only on TV47 Wildlife, every Sunday at 7:30 p.m.
Steady on my grind, me no fear no one at all.
Ladies and gentlemen, this is Comedy Talk Show. This is Dr. Ofweneke Tonight live on TV47, your home of untold stories. And of course, we hang out with the one and only, the honorable member for Gatundu South, aka Man GG, aka Mheshimiwa GG. As we were finishing up, before I need to release you so that mnamngojea Radio 47. Unaniambia ulichapa 4 years seminary.
Amazee. Pale nilikuwa nimeona sasa mimi gospel itashika.
Ni kimbelembele gani likutuba huko? Is it in the family or ilikuwa tu kimbesho?
Pale mimi nilikuwa naenda church mazee, naona ai mazee hawa, ai hii job inaweza. Inaweza. Kwanza unajua hizo siku zile.
Ulikuwa umejiamini kweli?
Kwanza unajua hizo siku pale mtaa. Mapadre walikuwa wazunye. So nilikuwa naona hiyo lifestyle wako na ndaye hapo nini, napiga kandae kambichi story. Unajua sasa pale ocha gari ilikuwa kitu kingine rare to come by.
Unafaa. Nika baiskeli.
So nilikuwa naona
Black mama unakaingizia mguu hivi. Ulikuwa na kama
ai Black Mamba ni ya wapi? Si hata hiyo ni ya kuiba ya jamaa wa picha. Ule wa kupiga round ya kupiga na picha.
picha na kuja after 1 month.
Bike ilikuwa ya msee wa picha na msee wa kukuja na veterinary wa kukuja kuangalia nyama na pia kuangalia kama ng'ombe ziko na zimepata.
Mwisho ni kama ni kuvaa, vaa tu. Bro umetupitia. Kama ni kuvaa, vaa.
Tumepitia shida bana. So pale mimi nikatoka nikaingia seminary. Hapa hivi kuna waposo nikapiga miaka 4. Hey, buda, lakini kuna siku moja kulitokelezea nikaambiwa, hey, mzee, kama wewe kijana wewe.
Ni nani uliona?
Wewe, kama wewe kijana wewe, hii kazi wachana nayo, hii kazi wachia wenyewe. Hiyo story ndakuchapia. Ndakuchapia nikwambie vile kulienda. Kiliumana, my friend.
Ungetupea ka hint kidogo.
Ni lazima ningetoka.
So between
Ungetupea hint.
Kuna gede fulani hapo alikama kapitia. Ikasemekana kuna vile kuna situation.
bwana kama makaa sister. Adedam enda kwa amani. Nilienjoy. So let me ask, between period ya wewe kuquit seminary and you officially now meeting your wife, how long was it?
Yes. Ilikuwa kama 10 years.
10 years. Will take 10 years ya kujirecover, kujikubali kama mtenda dhambi.
Unajua hiyo process, unajua by the way, pale kabla uingie priesthood unaangalia unaona mahali unaenda. Hiyo kitu ina take time. Lazima ukuwe umejiamini sana.
Nasikia lazima by time ukifika hapo lazima by time ufike pop, ng'ombe hivyo lazima umeombea kando limezima.
Unapatia time kwanza udecide wewe, udecide kabisa kama unataka hiyo life ama kama uko serious. Sasa unajua kuchange haikuwa easy.
Sasa inakuangalia nasema hapana.
Niliuma miaka 10 hapa. Ilibidi niliume miaka 10 kabla nikubali hii story vile inaenda ni hivi.
So now you and your wife how many years?
Yeah. 4 years.
You and your wife now.
Yes. Tuko salama.
How many years sasa sasa?
Now what? 11?
11 years.
Going to, yeah. All that time, yeah.
Are you disciplinarian on the kids? Who is the bad cop?
She's.
Wewe ni mtu mama amefanya hivi, hebu kameni twende kwa mall.
Mimi ni easy. Tuna discuss. Unajua hapa ni public participation. Kila kitu na bipartisan talks kila wakati.
Bipartisan talks.
Sasa unaketi wewe keti hapa, wewe keti hapa.
Kila mtu anakaa hii side.
Tunajadiliana, tunasikizana.
Ndio unaona hata pale bunge tunafanya tu ni kusikizana, hii kitu ni bipartisan.
Ni kusikizana.
Unaacha huyu anaongea, huyu anasema, mnapata middle ground.
Mwesh, hakuna ex aliwahi tokea baadaye kuja sema, "I knew you'd make it."
Ah, ex wako ni kibao.
Akati ulikuja kwa sasa wewe ni mwesh.
Hapo hapo ni kibao, my friend. Hii miaka 10 si ati nilikuwa tu nimetulia, iko ni unajua ni kupanga.
Mwesh ni bad boy.
Hapana, hapana, hapana. Mimi ni mtu ya kanisa. Mimi ni mtu ya kanisa kabisa. Mimi hata by the way, unajua there's something we say hata pale pale kwa Kikuyu tunasema kama magede walikuwa ni kama ng'ombe hivi, mimi singeanza kudeal nao, ningekuwa na mtu mwingine nimechora job wa kudeal nao.
You have to be politically correct.
Ni vile tu ni binadamu sasa lazima udeal nao, but I would have had
No, I get you. I get you.
sasa
Ni tabia gani huwezi taka watoto wako wachukue?
yangu.
Unasema this one, God please, if anything. Nikatie watoto wangu kwa hii.
Well, mimi nawaombeanga tu Mungu. Iko vitu mingi mimi nawaombea tu, nawaombea samaki nyinyi hapa.
Nipe mbili, nipe mbili.
Ah.
Hiyo ndio unacheka.
Boss, hapo hapo mimi siwezi penda waende seminary alafu wafukuzwe.
Atachoma.
Something must have really happened there.
Hapo hapo siwezi taka wafanye hiyo njia, siwezi taka wapitie.
Ah.
Afadhali tu either waende na wasucceed ama waachane tu na hiyo njia kabisa.
Wasoeja.
Waache, waache, waache kabisa, wasijihusishe na hiyo maneno.
Ah, Mwesh.
Hiyo siwezi taka wachukue kutoka kwangu.
As about to release you, what's the music? Kenyan music.
Yes.
Who's your favorite? Kama sasa hivi tukiingia kwa gari yako, nani ana play? Which was the last artist that played in your car?
Kamaru
Samidoh?
and Gatutura. Gatutura is the new guys.
Gaturura.
Gatutura is because I think his message is lost. Well, of course now his audience is also limited because he plays Kikuyu Benga.
Yes.
But I really like his messaging. He has very deep messaging. But he's actually one of the only guy that I know in our generation now that has a message that sings every jam has a real message to advise the society.
He's very intentional about it. There's something inside.
It's very important for society.
There's a teaching.
Yes, proper teaching. And he's very deep. But then, you see, I also like the, I mean, I'm also a fan of,
On the contemporary wider scope of the Kenyan.
on the wider scope, I listen to Sauti Sol, of course.
Wow. Gani Sauti Sol kwa favorites?
There's that jam about Java.
Lazizi wangu we.
Lazizi. That jam is so.
Nice one, nice one, nice.
But by the way, it's not.
Si KRG, hujasikia KRG?
No, I know KRG hata hii vita yake nimeona. But let me tell you, the guy I think the guys didn't discover, and I don't know where he went. There's a guy called Dan Chizi Aceda, the crown prince of Benga.
Ah!
That guy,
Dan, my very good friend, right now he's running a production.
Dan Chizi.
He's running a production called Semabox. Some of these YouTube contents you've seen is the guy behind the production behind them.
Ah, that guy, let me tell you, he used to do shows.
But Dan, yes.
Yani, I would be there 4 hours before time, so that to get a slot right there and sit with my.
Oh.
But now, like, there's that jam, you know his jam called Blackberry.
Yes.
Oh, jeez.
Ah, umenipeleka mbali. Oh, you've taken me far.
Oh, man. You know?
Now you and I would have a good time if we went to that.
Yeah. Those are jams now. Now those are my jams.
And the ladies?
Well, I like there's this jam called the one of Kujikuna Kuna. You know now, but
Oh my God. Ukini kuna back, nitakukuna front.
you know now also, my daughters take me through a lot of things.
Niliona anakupeleka.
My toys are
I saw a meme the other day. Ati ukini kuna back, nitakuna front. So yako na mimba.
Ulo.
I swear, Kenya. So you love Kuna Kuna.
Kenyans are another level.
That's your current jamming song.
Yeah.
Worship. Your current worship song.
Oh, now worship. I again now. You know some. I have some the Ugandan the Zablon band.
It's about amazing, amazing people.
Yeah, amazing people, amazing people. So well, they must be, they are in our neighbors here, but amazing people, amazing band, very nice message, and nice melodies, very nice.
Nice one. Thank you so much.
So
Mwesh, allow me to release you.
kabisa.
And sasa Radio 47 ukaserve nchi pia. But you're doing an amazing job.
Wacha pia hapo tuende tukafanya maneno mengine.
I'll call you up once I'm done. Sindio?
Yeah, please.
All right, ladies and gentlemen.
All right.
Mazee, you look, you brown. Unajua brown is the color of harvest and success. Asante sana. Welcome to the show. Ladies and gentlemen, Mheshimiwa Gigi, Honorable Member Gatundu South, of course, on the show. Yes, right now he's heading to our sister brand, Radio 47. Ay, that was an amazing one. Mimi hata siku ya kwanza seminary angekubali.
Hawezi survive wewe.
Ah, huko nakwambia ma sisters. Ah, watu hiyo wangekuwa ma sisters. Ladies and gentlemen, keep tweeting. It is hashtag Dr. Ofweneke Tonight, of course, at DJ_listening, at Dr. Ofweneke on the show. But of course, without further ado, please, and I want us to invite the lady herself, ladies and gentlemen, Mommy Francine on the show.
Yeah.
Nipe mziki yake tafadhali. Welcome to the show.
Oh.
Hi, how are you? Pole chai. How are you? Tumia mic, tumia, tumia mic.
I'm fine, I'm fine. Nilikuwa nadhani niko loud kama wewe, lakini umenishinda.
Now,
No wonder unoni.
aya. We, ni nini mbaya, Francine?
I'm stating things.
Hata sijakukaribisha kwa show. No, why are you body shaming me? Gosh.
I am not. Imagine nimekupaka makeup leo mali unaenda kulala.
So you're not team skinny? Ah, wife anajua miss si gay. Mu hang out na madem.
Where's the alphabet?
I am not LGBTQ.
You are not alphabet. That's
What's your stand on the alphabet? Just let's start from there.
Ai, kwani ni mimi parts zangu zinatumika?
Ah, si mimi nauliza tu. Ati sipa. Kai.
Si parts zangu zinatumika.
So wafanya na parts zao vile wanataka.
Yeah, kila mtu afanye chenye anataka na parts zake. Tutaenda kujibu kwa God. Unajua saa God anatuona.
Kwa hivyo unasema kuna kujibu maswali.
Kuna kujibu maswali, lakini kila mtu afanye chenye ameletwa kufanya hapa duniani.
Kila mtu afanye anataka na mwili yake. Haya, so tafadhali mumeambiwa fanya vile unataka na body yako, that's your own.
Yeah. That's your own.
You umeniambia nimekonda. So let me ask, are you team skinny ama your man must be buffed up?
I don't care whether you're skinny or you're buffed up, but provided you're a man.
But what defines, so you don't care about the physique.
Wow. No.
So hata akiwa na tumbo.
No.
Unajua tuko na Georges hapa, Georges tunamuitaga exclamation mark. Ni kafupi hivyo. Georges, yeah, he's a very humble guy, he's down to earth, literally he's down to earth.
Yeah, literally.
So you don't even care about a short guy.
I don't care.
You are the first lady I am meeting, Francine, that is saying you really don't care.
Wow.
Listen hapa. Ah, lazima TTDH.
Unajua tall, dark and handsome alafu anakulima mangumi. What the fuck is that?
Tena kugonga na mngoto.
No. So me, as long as you're a man mwenye unaweza ni take care, mwenye unajua mwanamke anafaa kulelewa vipi. Twende baba.
Mwanaume anafaa kulelewa vipi? Let me listen to how should a man treat a woman?
How should a man treat a woman?
Hey, let's start from there.
How should a man treat a woman? Support her. Kama venye babangu anani support.
We, sawa.
Thank you. Yeah, let her be. Kusikue na ile juu nimekuoa so a woman should not, a woman should not. Si ni kila mtu na akili zake. Tuishi tu buda.
So unasema pia pesa is very important.
Yeah, money is important mtu wangu.
Very,
Ai, kwani nitaenda kuishi na kama babangu alinilea, who are you usinilee?
very, very.
Leo umepatia Lizi ni nguvu. Lizi anasikia amefura kifua.
But it's true.
Sasa hii nywele ya Lizi inafanya
True.
But I keep telling him.
Una pesa tunaishi. Unajua kuna ile una pesa unatafuta. Najua zitakam. We una pesa hutafuti. What are we doing?
Basi si leo siku hizi mnasemanga what a man can do, a woman can do better. You can support me better.
Thank you. Then start doing it. Alafu me I do better.
Si mimi nimekuja 10%.
Wewe fanya chenye unafanya alafu mimi nitaongezea. We leta it's 100, leta 95, mimi nitaongezea 5. No, leta
Wow.
Hey.
98.
Jehovah Yesu atongare.
Leta 98. Nilete 2.
So minimum, Francine, you cannot date a man with no money. He has to have some money.
Thank you. He has to have some money.
Some.
Yeah.
Some money.
What is some?
Asikue zero.
Some money ina family mtu wangu. Tutajenga aje family?
Haki nakwambia.
Na wewe una hata shilingi kwa mfuko. You cannot afford.
We, unaboni kama unaniongelesha niko nayo. We, umeanza kwa paso mimi niko na do.
Okay. I am sorry. I am sorry.
Excuse me.
Unarudiaje nyumbani una hata pakiti ya maziwa? How are you coming home una hata mkate ya asubuhi? Acha sapa. Sapa nimetekea tumekula sukuma.
Duka imefungwa.
Asubuhi siwezi shinda bila chochote bro.
Weka mic karibu. So One of my favorite clips about you was one which your idea about divorce really came out very clear.
Yes.
I don't know whether it's because you're mimicking or it's because this is actually what you share as a sentiment.
Yes.
Joseph, just play me that video of Mom Francine on TikTok. Just play me the clip.
Humu ndani tutavurugana, tutakosana, hatutaelewana, tutanuniana. Kuna wakati nitalia, kuna wakati nitacheka. Humu ndani kila kitu, vurugu zote zitakuwepo hapa ndani, ila kwangu divorce, forget. Mwambie forget about divorce.
So wewe hakuna mahali unaweza toka. Wewe huwezi acha mwanaume. Now this is your man, right?
Yeah.
That's your boo kitty.
Ehe, baba mwenye nyumba.
Your baba mwenye nyumba.
Mlimaji.
Hey, hey. Hallelujah. Unasema yeye ndiye amebeba jembe.
Ndio.
How many years together?
8.
8.
Yes.
Yaani marriage yenyu imeona election moja at least. BBI failure moja.
Yeah.
Where did you guys meet?
Na baba amekosa mara ngapi?
Na wachana baba.
Okay, sawa.
No, wachana baba.
Ehe. Mpaka tumeona nani Shakahola. You see?
Akanyima kuingia.
Eh?
Where did you guys meet?
Yeah. Ah, we met at a WhatsApp group.
Ah, kumbe hizi vitu zinafanyanga kazi.
Yeah.
So wewe ulikuwa una type it, aki mbona type leo?
Ah, no. Actually, tulimeet kwa WhatsApp group yenye mimi ni kelele tu. Hiyo kelele ndo ilimuattract. Hiyo kiherehere. So kama uko hapo nje na uko na kiherehere, tumia hiyo kiherehere at your advantage.
Mtu wako mwenye kiherehere anakutafuta, atakupata.
Ndio.
So wewe ndio ulimside chat ama ilikuwa yeye?
So me at first mi nilimside chat, ye akanilenga blue tick. Mpaka leo inaniuma.
Na kiburi yote.
Imagine.
Ule na kuslide huko, ule na kuslide huko na
Kiburi. Nilislide nikaslide.
ulimwambia nini? What was the first statement? So I tell you why you went wrong, so that I tell you why you went wrong.
I said hi. Hi ni kitu ya kunyima mtu.
No. This is you say hi and explain your agenda.
Mbona really? I mean,
Mambo ya hi hapo kwani ati hi hi hey hey, kwani ni ngoma ya Burning Spears? Ati hey hey hey.
I guess nilislide akaniona nikipita tu shuu na ndio hivyo.
Ule kaka emoji unasema hey, alafu kaka emoji kale kadem kanakimbia mbio.
Yeah. Yeah. So I did not say hi again.
Then you said hi again.
Nikamweka archive. Nikajam.
So how long, because there are guys who are watching and they're learning how long it should take before you meet somebody after meeting them probably online or somewhere, or on social media platform, how long it should take for you to meet them personally, face to face.
Okay.
How long did it take for you guys to go out on a date?
Okay, nilimstood up 4 times.
Hey. Huyo ndio tumuite chamber, tumchape makofi na maviboko. Mbona unakubali kuweka?
Uchungu ya blue tick, bro.
Why 4 times?
Alinitongoza English, Kiswahili until Luhya. Alipofika kwa Luhya ndo nikasema damn.
Kumbe ni Mluya. No wonder naona kwa nini umekalia hapo. Unajua hapo kuna kulimana si mchezo. Hapo unajua ukitoka hapo unajua mpeko imepandwa wewe. Wewe unasiakwa kusiakwa wewe, kisiaki wewe.
Kisiagi.
Wow. So 4 times. He didn't give up.
4 times. He didn't give up.
Beautiful. I think that is a beautiful love story.
Yeah.
Listen, umesikia. Watu huko unasikia 4 wana nini 4 times.
Nimesikia. Lakini siwezi slide kwa DM. We.
Sikia sasa, unaona?
I dare you, try.
Yaani Liz amekuwa single mpaka kukuwa single imekuwa side job. Imekuwa ni side hustle.
Nishazoea.
Imagine hakuna mtu kabisa atijua hizi slide.
Ebu jaribu. You never know.
Alafu akataa hivyo, sinta.
Si ndio hivyo, mi pia nilikula blue tick na saizi.
Ndio huyo hapo, ni kulimana tu.
Yeah, unaona ni kulimana.
Ni kulimana tu.
Ye, mi ni mahindi, ye ni kisiagi.
Let's now move away from that. Let's talk about now Mommy Francine and her career.
Yes.
Most guys know you for social media.
Yeah, true.
What do you do behind the scenes?
I'm a businesswoman. Mi nauza kila kitu. The next business nataka kuintroduce.
Hey, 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 slow down. Choice of words.
Yeah.
Choice of words. Choice of words. Hey, tunauza kila kitu. Choice of words, Francine.
Okay, yeah. Kuna vitu zingine sijauza. Kusukuma kwa rodi.
Hizi anapatiana free kwa nyumba.
Yeah. So, the next business I might be introducing labda muguka ama mandazi. Yeah.
Why mogoka? Why mogoka and mandazi? Sasa zote mtu anaanzanga hapo ukipanda.
Mombasa people. Mombasa people chew. Acha nikwambie, unajua hizi business za chini ndizo ziko na madoo.
Oh, which is the worst business umewahi fanya?
The worst business nishaifanya. Hakuna.
Wewe uliamka tu kama kuna pesa.
See, business inaleta do, so it can never be worse.
Hakuna yenye ulifanya ukasema, "Ai, hii hata siwezi jaribu tena, wachana nayo."
No.
Are you serious?
I guess timing was bad, but then again I can go back there.
Can go back and do it.
Yeah.
Now, gava imeongeza juzi, Dr. William Samoei Ruto before aende UK aliongeza bei ya, sasa kuna taxes kwa makeup, kwa
King George.
Kwa wig.
wig, lashes. Wewe ulisikia hurt?
Nasikia hurt tu, but tutafanya nini? What can you do? It's either ubebe virago ugure au ubakie tu hapa ung'ang'ane tu upambane na hao clients.
Who buys your ndio hizo zote ziliongezeka bei. The government proposes 5% tax increase on wigs, false beard.
Hey. Hivi hivi.
Hii at least imeendia Frankie the Gymist.
Thank you. Let me tell you, saizi afadhali umeonyesha hapa ndio client akitaka tu, oh, nipunguzie ilikuwa hivi bei ya jana. Hapana, hapana, straight from the government.
Mi hata nimeacha kuvaa.
Who are we?
Eh?
Nimeachana na lashes.
Umeachana.
Ah, sasa unaruka national. Unajua hizo lashes zilikuwa mbaya because kuna dem niliwahi peleka date.
Imebidi.
But for a whole 20 minutes nilishinda vile ndamwambia lash yake moja imeanguka.
Uongo.
Unajua the whole time dem alikuwa anaonekana kama kuna macho chongo, alafu unajua. So hapo sasa anataka kuniringia. Mpaka ananiambia, "Oh, you know the way my dad." I'm like, "Your dad?
Guy.
Has your dad seen your half lash?"
That was so bad. Na mliendelea second date ama ndo hapo iliisha?
Ah, no, kiburi yangu iko nikubalisha. Kama hujui kuangalia lashes zako, ndio utaangalia zangu. I was like, heck no. I was like, nah, nah, I was like, nah, we ain't gonna do this.
Haezi angalia venye umevaa asubuhi. Yeah.
So you actually sell hair as well?
I don't sell hair. Okay, what I do, I do makeup.
Eh.
I sell bed sheets and I sell mkorogo and I sell duvets.
Unauza mkorogo?
Yeah.
Yaani, okay, wanawake wananunua mkorogo sana.
Yeah.
Shida iko nini?
Shida ni kuwa tu hakuna. Unasikia venye nimekujibu?
Shida tu ni hakuna.
Shida ni kuwa tu hakuna. Ndio ujue, it's just a complicated situation.
How many women averagely from you? How many women buy mkorogo in a day?
In a day I cannot count, but let me tell you, yani let's say out of 10, 8 do.
8.
Yeah.
Liz, ni unasikia?
Nasikia unataka hata mimi ninunue ama?
Yeah.
Wewe umaitumia Francis?
I use. Sahii sema tu baridi ya Nairobi inanichanganya, watu hawajui kama naelekea kukua. Muuzi anaendelea kukua mweusi baridi ya Nairobi.
So wewe una consume product yako pia?
Hey.
Na hakuna wale wamereactiwa juu wengine tunapatanga uso imechange, mkono imebaki.
Hakuna eh. Mwingine anakaa ndizi.
No. No, it's just a matter of we unapaka nini. Kuna wenye wanapaka harsh chemicals 100% na kuna wenye anajua chemicals have to be lower than 15%.
Okay, I swear, sijawahi jua hizo vitu kabisa mimi.
So hiyo
Yeah.
I have never known those things.
mkorogo ni eti ina mix yangwa like so many.
Yeah, in a mix. So you have to have organic like 85% and chemicals at 15%. But wengine they don't know. They go all 100. Ndo hapo unakutana na mtu anakaa tomato kwa sura, ni kama amebeba tomato mbili hapa.
Eh, unakuwa anakaa tu.
Na vile tunabonga in future, sijui zitakuja kuchange, zitakuja
Yeah.
Eh, alisaini vitu unarudi kwa mweusi sasa kabisa.
kukuharibikia. Sijui ziko na mercury zina cause sijui internal organs zifail.
Okay, unajua the future is now. Na mimi natarajia kukuwa bilionea. Acha nitengeneze tu hiyo pesa.
The future is now.
Mimi right now, let me tell you, mkorogo,
Mwenye ule.
So you, it's about today, not about 20 years to come. If you are looking good today, hata 20 years usijali.
yeah, mimi mkorogo, it's not a matter of looking good today. It's a matter of inanilindia familia. I have a sick dad. I have twins wako form 4. I have mwingine amejoin form 1. So hiyo mkorogo ndo imelea hawa watoto.
We, Mami Francis, uko na watoto high school.
Imagine, imagine. Na sikai.
Ladies and gentlemen, live on Dr. Ofweneke Tonight. Aki, I would have never thought.
Ehe, ndo sisi wale.
Na ni mkorogo inawasomesha.
Mkorogo ndo inawasomesha.
Umewahi kuuzia walimu?
All this life ililetwa na mkorogo. Hata nyinyi kunijua. Before mnijue first, it was mkorogo.
So wewe na umewahi Vera?
No.
Are you guys friends? Because you're in Mkoko store.
I cannot say we are friends or not, but we've never met eye to eye.
But you guys, once in a while, I mean, it's online.
No, I won't lie about that.
Ni dem gani, now that we move away from Mkorogo, ni dem gani unafeel yeye overdo social media?
Wewe unataka kuniweka kwa frying pan?
Cheki. Wewe ni strong woman, unairusha.
Yeah, mi ni strong woman na mi acha
Na kuzushia, utawakoroga.
hakuna mtu anaweza nizushia.
Nini unarusha mkorogo kwa uso?
Let me
Kwanza mwili nusu. Imagine zaidi moja unakaa eclipse.
Halfway, kind, hey.
Unakaa luna.
Yeah.
Dem gani unafeel yeye overdo?
Mi na feel mi overdo.
Wewe.
Mi mwenyewe, yeah.
Mama zenu wajirusha kwa frying pan.
'Cause niambie ni msem gani, dem gani huko nje, businesswoman, ako na mbaba, ako na vituko, ako na hivi, ako na hivi. I do like 10 things at a go. So if I'm not overdoing, what am I doing?
Do you feel misjudged?
Yeah, I do. Most of the time I feel misjudged, but my friend, kaende kaende.
So sisi walangi comments unalia.
No, I left that. Napashana vibaya sana.
Mazee wewe uko very keen.
Eh?
Mtu akireply ni wewe unairusha.
Ndo hapo, napashana vibaya sana. Wewe ukiona unaweza ni judge mimi, I will judge, tujajiane tu.
Tujajiane. Mkorogo wewe.
Tutakutana huko mbele mbele. Si tumesema tutaja Mungu ndo.
Future.
So acha tumalizane tu hapa na hapa.
Hiki kijana yetu Mluya unakipitia. Tuonane hapa nyuma ya studio tukusaidie. Wewe umeenda kwa kina Azi ushago?
Yeah.
Anatoka wapi?
Anatoka Budalangi, Bulemia.
He, na unajua huko unajua kuna flooding.
Yeah.
Alafu ni swimo.
Lakini
Alafu sasa makeup itatoka.
Jumi huwa sipakagi makeup. Hii ni trend tu ya Nairobi.
Ukienda ushago. Au ukifika huko ni kenyeji kenyeji.
Kenyenji, hata nikitoa hii wig, my friend, utajua tu ni Pro Max.
So wewe upika nini nini?
I cook, I do everything.
Na mushia ile
Na moshi, my friend.
alafu unakuja una serve mother in law.
Yes.
Anakuambia, oh, msichana wetu. Ai, unajua tunakuonanga internet.
Naletewa jiko. So for those people who worried, oh, sijui in-laws wako wanaona, they're my first supporting.
Yeah, because I keep on asking, hey, in-laws wanasemaje?
Yeah.
Because I know our peeps.
Yeah.
I know they can be judgy. Kwanza my sister-in-law.
Very. But thank God, I fell in the right hand.
This was a worst mistake.
Why?
No, I love and admire the way you are you.
Yes.
And you've never gotten embarrassed about you speaking your mind.
True.
And that's what I'm saying. Mungu nimecheki mazee pale msee akiandika sijui nyo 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 nyo. Mami Francine na yeye. Tap tap.
Hapo, hapo, na si change leo, kesho, kesho kutwa. Some people come and tell me, oh, you are a brand, brand watu wa kwenu.
Unasema ni kama akose. Mimi si role model wa watoto wenyu.
Thank you. I am not your village elder, neither am I your pastor, ndo maana mnapelekwa Shakahola. So, just everyone aishi maisha yake.
We were together at Esther's wedding, Akothe's wedding. So I think I'm used to calling her Esther.
Yes. Yes.
What did you love most about that wedding?
She was who she is.
Unasema hiyo kushtua shtua hapo kijaka.
She was who she is. Vibrant. Yani Akothee as Akothee. And that's it.
Wow.
Yeah.
Tunangoja harusi yako? Ama ushafanya?
Nishafanya traditional.
Traditional. Hakuna white.
White iko ukidecide kutufanyia nani MC bila do. Na watu wachangie. 'Cause I'm not ready kuanza kulisha watu, my friend.
Si tulisema wedding si watu walisema wachangi wedding tena.
Taxes ndo hizi. Taxes ndo hizi.
Nasema tu entry fee ni one container 500 ml ya mkorogo.
Mtachanga tu. Entry fee na gown nani atanunua?
Eh?
Gown nani atanunua?
Muda exchange. Hizo ni vikebe ngapi? Vikebe 20.
So kuna wenye walibarikiwa. Sisi as per se, mkiamua mnatuchangia, my friend, tunawaandalia wedding noma.
Ladies and gentlemen. Let's go for a short break, ladies and gentlemen. Dr. Ofweneke Tonight. We're hanging out with the one and only Mommy Francine live on the show.
I remember she's also on Radio 47 every Wednesday, of course, on Chikicho, of course, with the D Presenter 001. We shall be back after a short break. This is Dr. Ofweneke Tonight on TV47.
Wakati mwingine kama weekend, mimi najiachilia.
Hata ukumbuki hii story.
Ai.
Nikifika watu wangu wote wakinipokea na kupokeleka.
Umeset the mood.
Nimeset the mood, naweza kupokeleka.
Nikitumai kwamba mzima popote pale ulipo, nikikukaribisha katika kipindi Mfahamu Kiongozi. Jina langu Elizabeth Mutuku. Katika kipindi Mfahamu Kiongozi tunakupa nafasi kutangamana nao kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 1:30 kuendelea. Siku nyingine tutapatana papa hapa umjue kiongozi mwingine.
Jiunge nasi toka hapa hadi ufuoni mwa bahari, meli yetu itakapotua nanga kwa uhondo riboribo ya riwaya hii Mwisho wa Kosa.
Ninakusikia.
Monica.
It's early morning in Maralal. Start your morning informed, educated, entertained, and above all, know your country. From the beautiful plains of Samburu County to the skyscrapers of Nairobi, Morning Cafe certainly got you covered. Indeed, a beautiful place to watch and certainly a moment of understanding and knowing your country. Indeed, to the remotest parts of every county. Join me, Linda Alela, every weekday from 6 a.m. to 9:30 a.m.
The diversity of Kenya's wildlife has garnered international fame.
This is a pellets that we give to the tourists, the giraffes. We ration because we don't want the giraffes to eat too much of this. We want them to have more of the natural browse.
We may not always get the opportunity to go out to see the wildlife, but you'll never miss the opportunity to see it from the comfort of your couch.
This is home to animals that have been found out there either injured, abandoned, or confiscated from people who are holding them illegally.
Only on TV47 Wildlife, every Sunday at 7:30 p.m.
Disability is a club that anyone can join.
I live with special needs. It means I have a limitation. There are things I can't be able to do personally myself.
And in our journey to talk about disability, we tell the stories of those with disabilities and even sit with specialists to understand what it means for those affected directly and indirectly.
Everybody's life, mine has also been faced with ups and downs.
If it becomes a self-stigmatized thing where you feel like you are judging.
TV47, the home of untold stories.
And of course, welcome back, ladies and gentlemen. This is Kenya's biggest comedy talk show. This is Dr. Ofweneke Tonight. Yes, of course, we're hosting the one and only Mami Francine on the show. Yes, na unasikia mmeambiwa wasichana mtumie mkorogo. It's very safe. Wanaume wanaweza tumia mkorogo?
But of course.
Kuna wanaume ununua?
Hey.
Wakongo ama Wakenya?
Does it matter?
Unasema huko na complimentary za marumba, show za rumba juu ya ati tungetaka kumshukuru Mama Francine kwa kutuuzia ya jana. Kwanza ilikuwa legit, ilikuwa legit. Men are buying mkorogo.
Ya jana ilikuwa bien.
Ilikuwa bien.
Eh.
Tunavyo tunakaa supu. Tunakaa ile kitu tamu.
Aki unaiweka ina sound vibaya, but men are buying.
Wa Kenya.
Angalieni wamama, angalieni wazee wenu huku nje.
How do you know mtu ako na mkorogo?
It just shows.
You will know from point blank.
Yeah.
Wow.
Kwa hivyo hakuna ile inaweza cover kabisa.
Iko, but then again pia it's a lifetime thing.
Oh, so if you stop it, ukiachia katikati,
Once you go mkorogo, you can never go back.
Till death do you part.
so ukiachia katikati, color inarudi ile ya kitambo.
Yeah, back to factory setting, baby.
Sasa unaanza kukaa ni kama face ya simu.
And how expensive are they?
Very expensive. Very expensive.
So like per month if I want to kupaka hizo vitu.
Huyu ako interested. Ukiona hivi ni customer ameanza sasa.
No, I'm asking for the lady,
Hii hata sasa
No, it is all right.
for me and for nini.
Welcome, customer. I will take you through. And one thing I tell my customers before I answer anything, angalia, jua hii ni lifetime commitment. Unaenda kufunga ndoa. Ndoa yenye haina divorce na mkorogo.
Kuna barua ya kusign.
By now I should start putting that. So you have to sign. 'Cause huwezi achia katikati, my friend.
Ukienda unaenda mpaka mwisho.
Ukienda umeenda.
Kai.
So juu kama mimi sahii niseme niache mkorogo, you'll see my true colors. And they won't be very pleasing.
Unasema itakuwa shaka hora.
They won't be very pleasing.
Lakini unajua kuna, lakini ujue pia kuna kitu ya kuna parts huwa I change color.
Gani?
Eh?
Gani?
Kuna part I changing color.
Gani?
Hiyo sitaongea PG. PG, parental guidance. Let's talk about now you on radio.
Yes.
Is this your first time on Radio 47?
Very fast.
How does it feel?
It feels nice. Iko na changamoto because I've never been there, no experience. So it's like I'm learning something new. Unaona, like mtoto amepatiwa toy mpya.
Yes.
It's exciting.
Do you guys, have you listened to yourself? Like record and then listen to yourself?
No. Yeah, I do because I post them on Instagram. I post them.
What goes through your mind at that time?
I'm like, that's me?
Oh my God.
Yeah, you know.
Hazel kusikiza akasema nini?
My friend, he was like, that's my woman.
Anasema that's my bae.
Yeah, that's my bae. So he's the most, okay, then uko proud of your woman. Ask my husband na atakwambia.
Sasa ni nini inakanika ilikuwa ni marriage war.
I am telling you the facts.
Okay. So but you so hey.
Yeah.
Umesikia listening? Umesikia vile watu wako proud hapa relationships?
Nimesikia. Nitatafuta. Nimeambiwa ni slide.
Wewe sasa solution maybe hujakuwa kutafuta mpaka mkorogo.
Surely, si lazima mkorogo. Kuna watu they have very nice.
Umesema ni change color
Yeah.
They have very nice.
kidogo.
Angalia Wahu na Nameless. No one has used mkorogo and their ndoa is just ndoa.
Now they look, that's a favorite couple.
Thank you.
What do you admire about them?
I admire.
I mean, okay, let me give you up. Let me give you. So there's Wahu Nameless.
Yes.
Then there's Size 8 and DJ Mo.
Yes.
Then there's Milly Chebby and Terence.
Yes.
Then there is there's Wa Jesus family.
There were Jesus.
Yes.
Then there's of course Akothee and Schweizer, aka Omosh.
Yes. Yes.
Who is the most favorite couple of them all?
Nameless and Wahu. They have been there. Ever since sijui niko class 2, people got married.
Kwani ni wazee aje? Wewe kuna mtoto ako form 4 na uanze
Usijali na maths.
Hata sina shughuli. Tafadhali sina shughuli.
Usijali na maths.
We never know.
Yeah, ever since nikiwa mdogo, I remember we were wearing a very beautiful brown gown with something here. Mpaka leo, have you ever had any scandal?
Until now, but they have never had any scandal about Wahu and Nameless.
Mpaka recently wamepata mtoto mwingine, no one scandal. If you cannot admire that couple, una admire nini tena?
I think the only scandal was the surprise. Oh, ya huyo mtoto. I think by then Nameless and they are my good friends, I'm telling them. Scandal yao peke yao ni huyo mtoto.
But inawahusu nini mtoto wa wenyewe?
Mimi sina shida we. Mimi ni mabeshe wao.
Why call it a scandal? It was a blessing.
No, cheki we, kwani we sense of humor.
Sarah, no sense of humor.
Sasa ona.
Sarah alipatiwa watoto wakati mgani?
Oh, now you read the Bible?
Yeah, I do.
Bible imesema come as you are. Wewe unauza mkorogo.
And I'm going to my papa as I am. Nikifika huko anaweza muuliza, huyu ni nani?
God, I love you, my boss.
Huyu ni Fra?
Nasema Fra. Ah!
Alafu ashindwe.
Kumbe ni wewe. Go to hell.
Nilikutuma hivi duniani kweli? Did I send you like this? Yeah. So,
Oh my goodness. Size 8 and DJ Mo?
I love them, but not as much as okay, it's Wahu and Nameless, then Nyashinski na bibi yake Gaki, and then after hapo.
Nameless, eh? Sasa hao na hawakwangi social media.
Thank you.
What do you love about them?
They're not there, but they're still married.
Okay. Then you should say Dr. Ofweneke and Christine because wewe umeiona wife yangu kweli.
My friend, shut up.
Eh? Aya. Ona huyu.
Tusianze zako.
Baby daddy, me.
Eh?
I be proud. My friend, relax.
I am very, hey.
Relax.
Umeolewa na Mluya. Waluya, we are very proud, we take care of our own.
Relax. No problem, but okay, unaona ukipitisha kina Milichebi wa Jesus.
Umesikia mahali watoto wangu wamelala njaa? Ndakutoa wig. Ndakutoa nywele. Ongea. Maliza na kutoa nywele. Na I bebe, I dare.
But at least uko somewhere. At least uko somewhere.
No.
Mbona una catch?
No, it's because no, I'm not catching. No, on a lighter note, I think one of the lessons I learned after my separation, of course, walking out of my previous marriage, one of the things I learned is
Yes. Yes. Ngoja mwanzo, marriage ngapi sahi?
niko kwa ya pili strong.
Oh, okay.
Thank you very much. Very going much strong. I think one of the things I learned was, please, for whatever reason, if it's not for commercial purposes, keep your relationship out of the public eye.
I hope. Yeah. Thank you.
Lakini sasa wewe, si tushaona mzee wako already.
Umesema if it's not for?
If it's not for commercial purposes, eh? Toa.
Then I'm commercial itself.
Kwa hivyo mzee pia unampatia pesa ikiingia.
No problem.
Mzee unampatia pesa ikiingia.
Nimesema no problem. Why are you shouting?
Okay, fine. Listen, umesikia?
Why are you shouting?
Umesikia?
Wangu.
Ficha wako akikuja mficha kama njugu. Mkuliege tu nyuma nyuma.
My friend, endelea kukula nyuma na kuna mtu atamkula nyuma.
Hey!
Mimi wangu bado sijapata, lakini nikimpata nitamficha, nitamficha,
Wapi? Nyumbani amefunikwa ndani ya karatasi. Toa ndani ya.
No problem, we ficha tu, kuna mwenye
nitamficha.
Ah.
atamkula hivyo hivyo akifichiana.
Unasema kuna mtu huko nyuma ananyemelea.
Ah, mi afadhali ni mwanike, ukimuona tu ni huyu. Tulikuona.
Sasa wewe huoni kama wengine watamkujia juu ni
Would you ever walk out on your hubby because of cheating?
Okay.
wako?
Sorry?
Nasema ukimwanika hivyo, ukimweka so outside, huoni kama wengine watamkujia?
But at least nilimwanika akakuliwa na ndege. Unajua umfiche alafu akuliwe na panya.
Eh. Why? So now, Francine, as we almost finish, I don't know kama game status already.
Yeah.
Ah, yes, I have a game.
Lizzie, you have. So now we normally play a game before we finish the interview.
Ndio.
Are you ready for it?
Yes.
Uko sawa? No, are you ready? Kwanza ulienda shule gani? Hiyo ndio itakusaidia tukutetee. Just in case maswali zikatae.
IQ yangu haiko juu vile.
It just riddles, eh?
Yeah, IQ yangu kama there's no money concerned. It's not very sharp.
Eh. Ah, unajua what CEO anaona.
Kunaweza kuwa na reward, kunaweza kuwa na reward, relax.
Eh, unaweza kuwa na reward. Nakumbuka bado uko part of Cape Media.
Okay. No problem, but I'm just letting you know.
It just
Na,
D plus si kitu ya kushangilia huku nje.
ah.
D plus si kitu ya kushangilia huku nje.
Unapata D plus.
My friend, Daudi anguka akasaidiwa na msalaba.
Okay, the riddles, yeah?
Ah. Aya, sawa twende.
So
So swali zinatoka pale kwa Leslie. Let's go.
it's just riddles, eh?
Yes.
Eh.
What has many teeth but cannot bite?
What has many teeth but cannot bite?
Yeah. Yes.
Eh, kichano.
Yes. A comb.
Si umeanza na moto.
Ah.
What has a lot of eyes but can't see?
Hiyo nimekuachia sasa pia wewe. Hey. Hey, pia wewe jibu hiyo.
Ni mnyama.
Wewe umeona mti iko na mti iko na
Oh, anything, a car.
No.
What is that?
A potato.
Ah, man, potato iko na macho.
si iko na macho mingi zile iko na manini?
Ah, nyinyi
Si iko na
Okay, on the same note,
mnatubeba.
manini?
what has one eye but can't see?
Wewe. Funga mdomo kabisa. Funga hiyo mdomo nisifutwe kazi. We, nitafutwa kazi hapa. Nani aliweka hiyo swali? Wewe, sitafutwa kazi juu yako. Hapo mpaka anasmile immediately. Ati wewe.
Basi wewe jibu.
Eh?
Class 6 reproductive system.
Hebu
Okay.
Eh.
Hard.
No, it can't.
Hiyo swali umejijazia nyumbani ndio swali ndio jibu ako nayo je?
It's a needle.
Really?
Yes.
Okay.
Ah.
What kind of a band never plays music?
But what kind of a?
Band.
Hiyo ni rahisi. Hiyo ni rahisi. Hiyo ni rahisi. Ah ah, babi, hata kama ni D plus hapana. Hey, hata D plus at least ulipata kitu.
Ngoja. A band that not play but iko na tanakali za sauti.
Eh. That has no play. Eh, usiongee juu ya Sauti Sol.
A band
Eh?
Yes.
that never plays.
Band badminton. It's a band with two people. No music, but they have sound.
IQ.
Rubber band.
Yes, it is. IQ
Oh.
Nimekwambia unaijua pesa.
imeenda. Okay, let's see. Let's see something close now.
Ah.
What gets wet while drying?
Yeah. Hey.
Ah, ah, hey. Shut up. Francine, think about your family. Think about your children.
Actually, that something is
Your mother-in-law is watching. Ati, what is what?
what gets wet while drying.
Shut up. Na unaitumianga. Hata ukitoka hapa utaitumia.
Eh, you'll use it.
Shut up. Towel.
Yes, it's a towel.
Sasa si nilikuwa nataka kusema towel.
Wewe, wewe.
Nini? Aki, surely.
Akili yako naisikia huku ndani kama hall. Kuku hii. Mpatie moja bonus kifunga show.
What can travel all around the world without leaving its corner?
Shida yetu.
Amesema nini? Sijasikia clearly but najua ni ujinga. Eh, weka mic on a serious note. Eh, what is your answer?
Mouth.
No.
Hii mdomo yako utembea.
Yako haitembeagi. Your wife needs
Mimi
Si ukitoka hii
another one.
ni dem.
kona uende ile kona, mdomo ina nini?
Yako haitembeagi.
Ah, wewe. Francine.
What is it?
What is it then?
What goes around the world?
Comes around.
Without leaving its corner.
Without leaving its corner, mdomo wako haiwezi toka ikafika pale.
Ni hiyo.
Eh.
Si mdomo. How?
What goes okay, hiyo leo imenishinda.
A stamp.
Hiyo. A stamp.
Yes.
Really?
Oh, on an envelope.
Ah, but a mouth goes everywhere and every corner.
No. Kwenda. Where? Wewe. Wewe. Toka hapa.
Nimekuuliza mdomo yako haiendi.
The last one, the last one.
The last one.
Eh?
What can you catch but not throw?
What can you
Catch but no.
Feelings.
Yes, something. What can you catch?
but not throw?
Yeah.
Eh?
Si ni feelings, love. Unaweza pata love na usi.
Principal ilikuwa shule gani? Ilikuwa gani?
All my answers were right, it's just that it was not the right place.
A cold.
Ati?
Ah?
Cold, baridi.
A cold. Oh, baridi.
Yes.
Or catch a cold.
Yeah.
But si catch a cold and then nitakupatia.
You can catch a cold, catch a flight. That one can be debatable. You can catch a flight, catch feelings, catch a cold.
Yeah.
But a flight you can throw it to somebody else.
How do you throw a flight?
Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen,
Flight si mwingine atapanda.
Ngoja mwanzo. Si mafua mimi nikiwa nayo unapata. Si nimekurushia.
Si ndio hiyo inakati na throw. Kwenda. You know how to catch Mami Francine every Monday to Friday, live already 47, of course, from 1 until 3, of course, Mchikicho alongside the one and only the lady herself, presenter D001. Ladies and gentlemen, it has been such a beautiful show. Thank you so much. A big shout out, of course, to Mheshimiwa Gigi.